Habari yako bwana? Habari yako?
Salama, salama bosi wangu, kwema.
Kwema bana, huko hewani huko hewani hapa live kwenye kipindi cha Good Morning.
Ndio.
Tulikuwa tumeona kuna habari hapa kuhusiana na masuala ya malipo.
Malipo.
Watu wanalalamika malipo ya serikali yanacheleweshwa na vitu kama hivyo. Nikakumbuka habari yako, ni muda mrefu sijakufuatilia, sijaongea. Vipi, ushalipwa?
Ndio. Hapana, kwa kweli hawajalipa, na hata sasa hivi nilipo hapa, mke wangu nadhani Jumatatu, Mungu akisaidia, atakuwa anaelekea Dodoma, na changamoto walishatuma wakaguzi before wakaguzi wa kwanza, lakini changamoto inayotokea sio ulipaji, ni watu walioko katika ofisi ya hazina ndo changamoto, ila walipaji wako vizuri, ila maodita wa hazina ndo wana changamoto, akiwepo mtu mmoja anaitwa Python. Ni mtu mmoja mkali sana, ana majibu magumu sana, hajui kwamba mtu anapitia wakati gani.
Bwana.
Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Rais atusaidie kumfuatilia huyu mtu anaitwa Python, General Auditor,
Python ana majibu magumu.
magumu sana na hajui mtu ameteseka.
Sasa kama ana majibu sasa Shirima.
Naam,
Sasa kama ana majibu magumu anafanyaje kazi katika ofisi ya umma?
ndio
Maana ukiwa na majibu magumu kaanzisha ofisi yako huko ndio utoe majibu magumu. Hii
Public office.
kwa kweli
ofisi ya umma unatakiwa kuwahudumia watu kwa upendo na utulivu.
Wahudumia watu kwa upendo na utulivu.
sijafahamu kwa nini yuko hivyo, na sijajua ni nani alimweka hapo. Kama anatumikia familia yake ni sawa, ila kama anawatumikia wananchi wa Rais wa Samia Suluhu Hassan hana maadili sahihi kabisa, kwa sababu mimi ni mgonjwa, mimi niko Muhimbili na hata hapa ninapoongea ninadaiwa, na kama amini haje, mke wangu ameshaenda hapo zaidi ya mara 5, na mimi nishampigia simu na mpaka akanipokea, akaniambia sitaki unipigie simu yako.
Hivi
Nishamtumia message zaidi ya 6, na mimi pesa ambazo tunaziomba, hata tujaomba pesa yote tunayodai, tumeomba TAMISEMI walituma barua ya milioni 150 tulipo kwa ajili ya matibabu yangu, tunadai milioni 340 na pointi kwa TAMISEMI tu. Magereza bilioni 1 na milioni 300 na pointi, lakini tumeomba milioni 150 kwa ajili ya matibabu tu na kuzuia nyumba isiuzwe. Toka barua imeenda hazina hapo kwa auditor toka tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tunaongea ni mwezi wa 4. Mimi nahitajika kuwekewa mashine na taarifa za hospitali ninazo mwezi huu tarehe 14, na message nilimtumia
Una namba yake Python?
ninayo, na hadi message ninazo nishamtumia.
Hebu
Usichukue kwa nguvu ya watu kwa noma.
sasa tutaomba ututumie tukimalizana na wewe hapo ili tumuulize bwana Python kwa nini amekuwa na majibu hayo magumu.
Ndio
Tumtafute na yeye bwana Python.
sijajua kwa kweli, kwa sababu sio mara moja kuingia. Ameshanijibu majibu magumu, mke wangu pia ameshamjibu majibu magumu, lakini pia kisheria angetakiwa kama kwenye hizo pesa kuna changamoto ambazo TAMISEMI waliomba tulipe milioni 150, angetutumia barua fedha kwenye hizi pesa zilizotumwa kuna changamoto 1, 2, 3, mimi ninavyojua kisheria. Lakini toka mwezi wa kwanza hakuna barua yoyote aliyotuandikia, na kama hizo pesa zina changamoto angeshatuambia before. Ameshatuma maodita wametumwa shule ya Sengerema Sekondari wakafanya, na mke wangu akaenda hapo, wamekuta hela kwenye changamoto ni milioni 6, na sio changamoto yetu sisi, ni hiyo milioni 6 ni changamoto ya shule. Kwa hiyo inamaanisha katika zile milioni 300 mpaka sasa hivi ingetakiwa ishalipwa, lakini hata ile 150 haijalipwa. Lakini ingekuwa ni bajeti ya kwao kuiandaa, nadhani haichukui hata mwezi, wangekuwa wameshaipitisha. Ila kwa sababu ni mtu anadai mwananchi aliyohudumia nchi na hawana thamani, kwa sababu wanakaa kwenye magari ya serikali, familia zao zinakula VIP, watoto wao hawajafukuzwa ada, wanakula na posho za serikali. Sisi tunaonekana ni kama makapi. Lakini kama rais ana uhakika sisi tulihudumia serikali kwa nia njema, leo hii tunateseka na malipo kwa sababu ya mtu aliyokaa hapo juu ambaye anaitwa General Auditor Python, kitu kama hicho. Kwa kweli hana majibu mazuri, na sisi tunaomba hata pesa kidogo tu, nusu ya pesa kwa ajili ya matibabu, unakosa kufanya. Mimi mtoto alikufa, tulishindwa kumsafirisha kwa sababu tunakosa pesa. Na leo hii utaiambia familia yangu kwamba serikali yako ni nzuri na inaona inateseka, unaidai serikali. Kama sasa tunapandikiza sumu kwa watoto na familia ambazo zimetuzunguka, mimi leo huwezi kuiambia familia yangu serikali yako ni nzuri, wakati inaona tumeuziwa magari, tumeuziwa nyumba. Hauwezi kuiambia ikakwambia serikali ni nzuri ikakuelewa. Kwa tunamuomba Mheshimiwa Rais kama itampendeza afuatilie hii issue, kwa sababu Mwigulu nishamtafuta, Hajawahi kurespond simu yangu hata siku moja, na message anazo. Mwenyekiti ya UVCCM Taifa kila siku anambia nimepokea taarifa kutoka mwezi wa kwanza, hakuna taarifa yoyote amenipatia majibu yoyote. At least kidogo mimi namshukuru mkuu wangu wa mkoa, wamenisaidia kwa sehemu, lakini hakuna kiongozi yoyote wa juu nimewahi kumpata akarespondi. Mheshimiwa naibu waziri Biteko nishamtumia message zaidi ya mara 3 hata mara 6. Natamani hapa niende kwake kwa sababu kwake napafahamu, lakini hakuna respond yoyote. Je, kuna watu ambao hawafai kuhudumiwa au kusikilizwa na serikali? Kwa sababu kuna watu wamevaa nafasi kama miungu watu. Kwa kweli inaumiza. Mimi binafsi inaniumiza sana. Can you imagine leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 4. Nahitajika milioni 76 tarehe 14 na naila serikali na hospitali inanihudumia ni hospitali ya serikali. Na hiyo ukiambia huna pesa haikuelewi. Kweli ina make sense?
Basi Shirima, tunakushukuru.
Kwa kweli
Sisi tunaomba namba ya Pazon tutumie sasa hivi naye tumtafute tupate naye kauli yake anasemaje.
sawa, nawatumia sasa hivi.
Asante sana, asante sana.
Auditor General huyo.
Sasa huyu ni mmoja
Wako wengi.
Huu ni mfano
tu.
Wako wengi sana.
Huyu ni mmoja tu kati ya watu ambao wanapitia hizo changamoto
bwana Shirima karibia hata kutoa machozi Shirima.
Wengi wengi wengi. Wengi sana.
sana sana.
Tumtafute Pazon bwana, amepewa tuhuma nzito.
Naye tumpate aelezee
Aeleze basi mimi hizi tuhuma sisi hatuwezi kuzipokea kama zilivyo.
Ndio.
Tuna wajibu kabisa wa kumtafuta bwana Pazon.
Ndio, naye tumsikie.
Tumsikie bwana Auditor General, mtu mkubwa huyu.
Anasemaje?
Huyu ndio mwenyewe huyu, bila yeye huyu.
Bwana Shirima jambo lake linakwendaje? Na bwana Shirima anajua kama anaumwa, anahitaji angalau hizo pesa za matibabu.
Bwana Pazon atafutwe bwana.
Bwana Pazon, tumtafuta, kamlalamikia kweli kweli.
Maana bwana kamlalamikia, kamchomea utambi, yani kamsagia kunguni. La.
Kampasua.
Ningekuwa karibu yake nikimziba mdomo bwana wewe. Subiri bwana kidogo wewe.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Bwana, huyu hapa namba ya Pazon chukua.
Ngoja niichukue hapa.
Pazon bwana. Pazon sasa usimsurprise kwanza. Mpokelee pembeni kwanza Pazon. Si akwambia bwana wewe unanipelekaje hewani bila ridhaa.
Ili tu nizungumze naye kwanza.
Tafute Pazon kwa uchati. Alafu ukae naye, mwambie sisi ndio kupeleka hewani, toa majibu. Kwa cheo chako wewe unaweza ukasema lolote. Wewe ndio mlipaji mkuu.
Ndio bwana.
Bwana General Auditor, Auditor General.
Hebu
Tunaendelea kumtafuta bwana Pazon.
Hebu mpigie
bwana, hili tuhuma ni nzito.
Ili tumpate upande wake.
Kilio ni kikubwa.
tusikie.
Watu wanalia.
Tujibie.
Ndio nampigia hapo chumvi.
Ndo nampigia.
Weka loudspeaker.
Tumpate bwana Pazon bwana, amepewa tuhuma nzito. Naita simu yake bwana, tumsikie na yeye kwa kauli yake.
Inaita huku. Tusikie. Tusikie bwana
Sasa hivi inaita
tusikie anasemaje.
Anasemaje?
Inaita.
Tumsikie bwana. Pengine serikali bwana haina hela sasa hivi.
Kwa wakati huu.
Priorities za malipo kuna vigezo vyake kadiri ya utaratibu. Angalau tujue pengine kuna logistics, I mean kuna namna fulani, kuna miongozo wanaitumia wao kulipa.
Au uombaji.
Na unajua wao hawaongozwi na hisia kama hizi za bwana Shirima. Au yeye haiwahusu. Wao wanachoangalia ni karatasi.
Karatasi.
Zinasemaje au wanaangalia taratibu zao zinasemaje. Na mifumo yao inatakaje na kanuni za miongozo inasema vipi.
Ndio.
Haya yote majibu anaweza kanao bwana Pazon akasema no, unajua hiyo kwa mujibu wa taratibu zetu kuna hili na hili, nyinyi hamjui, kuna kanuni ya hii na hii na hii. Kwa hiyo huyo atarejea hivi na hivi na hivi. Tunafahamu hiki kuna namna ina
Kuna namna ya uombaji pia labda
hapana. Hapana. Yaani tayari iko katika mfumo, lakini sasa kutokana na yeye kutokuelewa pengine huyu bwana Shirima hii anafafanua sasa bwana Pazon sasa.
Kwamba bwana hivi na hivi. Sasa tukimkosa leo Jumatatu tutaamka naye.
Kwa nini tusimuombe bwana Orest kesho ajaribu kumtafuta alibebe ile.
Kesho katika ile nani,
Na maana unajua wana masaa 4.
good morning on
Ya Jumamosi ile.
on Saturday.
Saturday ndio.
Wakae nao kesho bwana Orest na mzee wake yule.
Bwana Orest kesho.
Maana wao watulivu wale.
Bwana Orest, mtakuwa na muda mrefu kesho.
Wale watulivu. Wakae naye bwana Pazon namtafute leo. Alafu Pazon afungue vitabu sasa.
Ndio.
Watu wote wanaodai watulizwe.
Watu wote
Wanaodai
Watulizwe.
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 Kurasa za magazeti.